Eh?
Baba, karibu sana. Mambo nenda.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Hivi umeenda kabisa dukani au kuna mtu amekuletea bwana wewe msukuma gonga hivi? Mtu wa Mwanza gonga hivi.
Huu samaki huyu.
Sato huyu.
Hii ni special order. Ni special order kwa wakazi wa kanda ya Ziwa, watavipata hivi viatu.
Kwa gharama gani?
Hii ina gharama kubwa sana kwa sababu najua kumtengeneza samaki ukaa mguuni ni kitu kigumu sana.
Kwa hiyo inakuwa kama shilingi ngapi kama hichi nikitaka labda na mimi?
Course.
Yaani kwa wewe kunishawishi labda uje na milioni 7.
Nini?
Milioni 7. Unajua huyu ni samaki anayetembea kabisa, ndio kiatu expensive.
Milioni. Eh bana.
Tuongee ukweli, 2024 kiatu adimu chenye bei kubwa ni hiki. Unakipata wapi?
Hebu kiinue kimoja hivi watu wakiona hivi, sikinavuka hivi. Eh. Ndio hii milioni 7 hii.
Milioni 7.
Huyu ni samaki kabisa. Hata huyu
Samaki.
Eh.
Mambo akienda vibaya unaweza ukamkaanga.
ni samaki kabisa. Unaona?
Mimi sitaki.
Mambo ukiona yaendi unamtia kwenye frying pan.
Eh bana, mimi sitaki. Mimi sitaki.
Unaona? Huyu ni samaki kabisa. Huyu ni Sato na mimi ndo Mr. Sato, mimi ndo Mr. Mwanza.
Hebu bana hivi milioni 7 kiatu hichi.
Umeona? Milioni 7, milioni 7.
Sasa wewe hutaki au sio?
Ah, sitaki bwana. Eh.
Unajua kiatu kama hichi kama angevaa Kanye West, hapa tunazungumzia kitu kingine.
Eh.
Of course.
Ah.
Lakini 2024 mtu wa kwanza kuvaa kiatu cha samaki ni H Baba. Dunia nzima, worldwide ni H Baba.
Kwa hiyo Baba amekiweka trend na set na price amekiwekea.
Eti anataka kununua kiatu cha H Baba, nitamuuzia shilingi ngapi?
Ehe. Yeye ndo kaeka bei yake, hutaki.
Alafu milioni 7 bei ndogo sana kwako Sepenga.
Ah, ila kwa sababu umesema. Ila mimi siamini wala sitaki.
Bei ndogo. Asa Sepenga, samaki huwa harushwi.
Ah, samaki anafanyaje?
Samaki huwa harushwi.
Unamfanyaje?
Huyu anawekwa hivi afu nafanya hivi.
Alafu unaingiza.
Yaani mwendo.
Ah.
Yani samaki akishafika kwenye maji wanasepa.
Yaani ana swim.
Bila kwela wala maji.
Bila chochote, samaki ana swim. Bwana karibu sana ndani ya FNL. Have a seat, take a seat brother, tupige story mingi sana.
Nashukuru sana.
Oh yeah!
Yeah.
Shughuli zetu mahakama kuu ya burudani.
Tuko hapa. Bwana kwanza hongera sana, kunaona wakazi mpya mzee wangu.
Nashukuru sana, ni jambo la kumshukuru Mungu. 2024 nimeifungua vizuri. Namshukuru Allah.
Hii ni project ya kwanza kwa mwaka huu.
Oh yeah.
Ni project ya kwanza, lakini kuna project ambazo zinafuata. Kwa sababu 2024 niliwaambia msema kweli atafanya kazi ya mziki na atafanya kazi zake za kusema ukweli. Unajua kuna watu wanalazimisha H Baba kukaa kundi la machawa.
Yes.
Na wewe sio
Sasa
Na wewe sio chawa.
mimi sijawahi kuwa chawa kwa sababu hakuna neno chawa lipo zaidi ya miaka 12. Hebu litafute hilo neno. Sasa
Nilikuwepo kwa mdudu.
Au kwa namna nyingine.
Afu kwa Kinondoni ilianza muda mrefu sana ile.
hilo lilikuwepo, lakini hawakuwa machawa. Wale kuwa ni watu wanaojitafutia riziki kupitia njia ambayo wanaenda kumpamba mtu. Ushaelewa? Sasa mimi huwa napigania maisha yangu. Unajua mimi sina msaidizi wa kupigania maisha yangu, na yapigania mimi mwenyewe.
Wewe mwenye kimpango wako.
Kwa hiyo ukiwa unapigania maisha yako, maadui wanakuwa ni wengi, wanakuchukia bila sababu ya msingi. Ukimuuliza sababu ya kumchukia H Baba, mtu hana. Unauliza unamchukia mwamba kisa nini? Hana sababu.
Kwa hiyo je, kumpamba mtu ili maisha yako yaende?
Sijawahi. Maisha yangu yote.
Acha bwana.
Sijawahi. Mimi huwa naambia tu kila siku, mimi napigana vita ya mtu ambaye anaonewa. Sasa mtu anayepigana vita ya mtu anayeonewa si upambe, mimi sina upambe. Yes.
Unahisi sasa hivi nani anaonewa sasa hivi ambao unaona H Baba bana anaweza akampambania kwa sasa hivi kwenye tasnia kuna mtu anaonewa?
Diamond anaonewa sana.
Anaonewa na nani?
Anaonewa na watu wengi sana.
Anaonewa kisa nini?
Na nani?
Mafanikio yake.
Mafanikio.
Yes. Unajua ikifika muda wa mtu akiwa kawazidi mafanikio, inabidi tukubali. Nchi yoyote lazima wasimamishe watu. Mimi siwezi kukusikia ama kukuona unamsema Diamond vibaya ama unamsema Alikiba vibaya. Niongee ukweli kabisa, to be honest, mimi niko hivyo. Tutagombana. Kwa sababu ile ajira iliyotengenezwa imetengeneza vijana wengi leo wanaendesha magari mazuri, wanaishi vizuri kwa sababu ya hawa watu walivyopambana. Achana na sisi barabara yetu tuliochonga na wale waliochonga zamani. New generation imekuja na mabadiliko makubwa. Leo msanii analipwa milioni 200, milioni 100, milioni 70, milioni 10, milioni 5, zilikuwa zipo.
Ushaelewa? Sisi generation yetu sisi show ilikuwa ni 300,000 hadi 400,000 hadi 500,000. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ndio maana nikasema hivi, uadui unakuwa mkubwa kwa Diamond kwa sababu wanaamini kuna mambo mengi kayabadilisha kwenye game letu sisi. Sasa acha tumshambulie ili wengine wasifaidike.
Na wewe ulikuwa mmoja, wewe nawe ulikuwa mmoja wapo pia.
Kwa wewe team Diamond au
Before ya kwa Team Diamond mwenyewe ni watu ambao walikuwa wanamshambulia Diamond.
wamshambulia?
Mimi ni msema kweli.
Kwa kipindi kile ulichokuwa unasema yote ni ya ukweli.
Sijai mimi kugombana na Diamond hata siku moja, hata kumsema.
Ah no, yani ile kipindi kile ulikuwa unamsema si hivi hivi kwa sababu kuna kina Harmonize yote ni ya kweli.
Ile ni challenge ambayo nilikuwa nampa.
Ni challenge au ni ya ukweli?
Ni challenge ya kweli kwa sababu nilimwambia hivi, mfano alisema mimi nashusha ndege. Mimi nikamwambia ukishusha ndege mimi natembea sijavaa nguo. Sasa je, niwaulize nyinyi, ndege ilikuja?
Ndege ijaje?
Inaijaja bado.
Sasa ile ni challenge, sijamtukana. Unajua watu washindwa wengi walikuwa wanasema H Baba alikuwa anamtukana sana Diamond. Wanashindwa kutofautisha, yani Watanzania elimu ni ndogo sana kuhusu kumzungumzia mtu.
Wanasema umetubu, wana H Baba ametubu.
Katepeta.
Mimi kutubu kwenye mafanikio siwezi kukataa kutubu kwa sababu Diamond kanizidi kila kitu. Ushaelewa? Kubali mtu aliyekuzidi awe rafiki yako ili uweze kujifunza ufanikiwe wewe zaidi. Usikubali kuishi na mtu ambaye umemzidi kila kitu na kati wewe huna mafanikio.
Ah?
Ni ngumu sana.
Sasa kwa
Last time ulivyokuja ulisema kwamba unataka kufanya collab na Diamond pamoja na Alikiba. Hiyo collab bado
alisema tuitarajie.
Ipo tayari.
tuitarajie?
Ipo tayari.
Ipo tayari?
Ipo tayari kwa sababu hapa kulikuwa na utaratibu wa Diamond anatupenda sisi kaka zake wa zamani. Leo amemtambulisha Mr. Blue kwenye remix ya nani Mapoz na mi. Sasa ile ni kwamba anaonyesha Watanzania kwamba wasanii wa zamani anawakubali, anawapa nafasi iwarudi kwenye maisha mazuri ya sasa. Young Babylon, Nyanize karudi. J Melody kaimba vizuri mle, yupo Diamond kafanya vizuri. Sasa ile zamu ya H Baba inafuata.
Akiwa na Alikiba humo ndani.
Yaani mimi na ngoma na Alikiba na Diamond yupo.
Yani wapo wote kwenye ngoma moja.
Ehe, sema sasa mimi wanafuata utaratibu namuuliza Kiba ratiba yako imekaaje?
Protocol.
Yes, sababu Kiba namheshimu, ni msanii mzuri, msanii mkubwa. Nafuata taratibu zake kwanza.
Na kwa mfano Kiba alikuwa anajua pia ngoma ambayo wewe unaisemaga kwamba Diamond ipo ndani.
Kwa nini asijue na kati mimi ni kakake? Yes,
Na akapitisha. Na kwenye studio session mfano walikutana watu.
hawakukutana.
Hapana, hawajafanya. Sidhani kama studio session walikuwa pamoja.
Hawakukutana. Hawakukutana. Kila mmoja alifanya kwa wakati wake.
Inawezekana data ilitoka ikaenda huku na data ikaenda huku.
Sasa kwa nini usimwambie Kiba kama kwamba bwana huyu mtu namna gani au kuna ugomvi gani? Wewe mtu wa karibu. Kuna ugomvi gani kati ya Diamond na Alikiba ambao labda wewe unaufahamu? Kwa sababu ni blaza kwao.
Mpaka uweze kuwakutanisha studio.
Diamond na Kiba, mimi mwenyewe kwanza sitaki wapatane tu kwanza.
Eh?
Mimi mwenyewe sitaki wapatane.
Kwa nini sasa? Mwanzo sisi tunapambania muziki uwe wa pamoja.
Hapana.
Si tunataka amani watu
Hapana.
Wewe hutaki.
waondoke mzee.
Watu waondoke wote.
Msipiganie Bongo Flava kufa. Piganieni mwendelezo wa Bongo Flava kuwepo.
Wewe kwa nini hutaki wapatane hao watu wawili?
Kwani kwenye ushindani nyinyi mnajua wakipatana ushindani unakuwa upo na game letu itasinzia. Mimi nataka beef liendelee na liendelee na lizidi kuendelea kwa sababu
Sasa kama unataka beef liendelee, umewezaje kuwaweka ndani ya ngoma moja? Yaani tayari mpaka hapo tunalizima ili beef.
ile ngoma nitaitoa, hiyo ngoma nitaitoa kwa utaratibu mzuri sana kwa sababu ya kitu kimoja.
Au wanadisiana mmoja.
Unajua Ali ana maamuzi yake, Diamond ana maamuzi yake, kila mtu ana maamuzi yake. Mimi sitaki wapatane kwa sababu ngoma itatoka, lakini sio kuwapatanisha. Unajua Bongo Flava kufika mpaka hapo ilipo ni watu wametumia nguvu kubwa sana.
Ndio.
Ushaelewa?
Kweli.
Watu kukaa kuizungumzia Bongo Flava leo, mnakumbuka zamani kulikuwa na ile cheni. Mwaka ujao ni taarabu. Mwaka unaofuata ni masebene. Mwaka unaofuata sijui mnanda. Mwaka unaofuata sijui ni, lakini Bongo Flava tokea Diamond kaishikilia, Alikiba kaishikilia, imesimama mpaka leo watu wanazungumzia Bongo Flava. Sasa wakipatana kuna Bongo Flava tena? Bongo Flava haipo.
Wewe kwa mfano wakipatana
Kwani kabla wao kugombana silikuwepo, lakini Bongo Flava.
Ilikuwepo lakini ilikuwa haijanoga kwa sababu beef lao ni zuri, halina madhara. Kwa sababu madhara ni ya kishabiki, lakini hakuna shabiki alishawahi kumuua mtu kwa sababu ya mwenzie. Ushaelewa?
Kwa wewe uko upande upi kati ya Kiba na Diamond?
Mimi nipo katikati. Napokuwa katikati mimi ni referee.
Wewe neutral.
Lakini pia sasa hivi Nimshukuru Diamond kwa kunipa ubalozi wa kampuni kubwa ambao nafanya kama kaka yake. Namshukuru kwa hilo sababu ni wasanii wachache wanaweza kukupa ajira wewe ya kupata fedha. Wanataka wao ndio waishi maisha mazuri, wewe uishi kwenye maisha mabovu sana.
Baki kutusumbua tu hapo.
Hey, yes. Kwa hiyo mimi respect kwa Diamond kwa kile alichokifanya kwangu mimi. Mimi ni H Baba bana. Siwezi kusema mimi na maisha mazuri kuliko Diamond Platnumz, siwezi kusema mimi na maisha mazuri sasa kuliko Alikiba.
True that.
Ni ngumu sana. Huu ni muda wao na ni maisha yao, lazima nikae nao karibu ili na mimi maisha yangu yaende. Sasa wewe ukitaka kunifanya mimi niishi kizee, siwezi kuishi kama wale wasanii ambao wanaishi kwenye itikadi ambazo haziwasaidii.
Za yule mtoto
Misimamo isiyojenga.
Okay.
mdogo tu.
Yes.
Bwana, kuna kaupepo kama penzi sasa hivi hewani yanapepea. Mkubwa vipi, anarudiana na Irene Uwoya au kwaje?
Kwa wewe mbali. Kwa sababu wewe tumeona bwana, tumeona kama sasa hivi ameokoka.
Ameokoka, hataki mambo ya
Bwana. Sasa hivi bwana amemrudia Mwenyezi Mungu na sio jambo baya. Sisi tunachoomba ni muendelezo.
H Baba vipi nakuaje sasa hilo swala?
Mimi nahisi kwa mke wake ndio vizuri. Nani? Flora Mvungi.
Mimi kwa Uwoya namwombea dua na nitazidi kumwombea dua. Ma ex ya wagombani.
Of course.
Mimi sio Dulla Makabila.
Hey?
Yes. Mimi sigombani wala sigombani.
Acha bwana.
Ukiachwa achika.
Kwa nataka kusema Dulla Makabila anafeli sana kulialia kwenye mitandao.
Yes. Analazimisha kitu ambacho ni mdogo wangu na nilimwambia hata yeye kipindi mimi nimepishana na Flora aliniambia pia. Na mimi juzi nikamwambia mdogo wangu Dulla, si vyema, mwache Manara aendelee na maisha yake kwa sababu haikuwa riziki yako, haikuwa bahati yako. Mwanamke akikuacha mkaachana, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kabisa, usilaumu, usilani, usimwimbie wimbo. Mshukuru Mungu. Alafu muombe dua afanikiwe ili mafanikio yake uyaone na wewe mafanikio yako kwenye mapambano yako ayaone pia.
Acha bwana.
Kwa hiyo Dulla amwache Zailisa, amwache Manara enjoy kwa sababu Manara hana baya.
Manara enjoy. Mwache mzungu wa relax.
Nakupa mfano mmoja mzuri sana.
Unasema?
Manara alivyoachana na Rushaina. Rushaina alienda kwa Harmonize. Rushaina alikuwa na Dulla kwenye story tu zile.
Rushaina Dulla pia alipita naye?
Sio kuwa kwenye mahusiano. Yani kuwepo nayo picha na nini na nini na nini
Au karibu yani
Yaani
zile.
ushikaji.
ukaribu ule hata wa mambo ya one night, one night nini.
Yani tu karibu. Yes. Je, ulimuona wapi Manara kakasirika? Uliona wapi Manara kaandika sijapenda nilichokiona Harmonize yuko na Rushaina? Sasa leo Zailisa yupo na Manara, imekuwa kama issue kubwa sana. Mimi nadhani ifikie hatua kwamba tuheshimu mahusiano ya watu. Zailisa ni mke wa Manara, iishie hapo, tumheshimu na tumpe nafasi yake. Mimi nitamwombea dua. Siombi penzi la Manara na Zailisa life leo wala kesho. Na waombea dua wapate na mtoto na wajenge maisha yao mazuri, kwa sababu Manara anaonga bwana. Manara anajua. Yaani tuongee ukweli.
Anaongaje yani Manara?
Anamuonga ni mtoto.
Ile shughuli rafiki ndogo. Wewe niambie msanii gani kashafanya shughuli ile?
Ipi ile ya
Ya
Ya kuvisha pete.
nini au ile harusi?
pete.
Ile sio mchezo ndugu yangu, sio mchezo kabisa.
Afu wewe sijakuona huko aliko wewe.
Ile shughuli ya Manara mimi sikuwepo, mimi Mr.
Wewe sijakuona huko aliko ile.
Mwanza, mimi nimekuja, unajua labda leo niongee ukweli. Msanii wa kwanza kutumiwa tiketi ya ndege na TV kubwa East Africa ni H Baba. Nimetolewa Mwanza, nimekuja sababu ya FNL.
Yes, true that.
Kabisa.
Sasa ndugu yangu, ila Manara nilichelewa. Lakini nataka niseme kitu kimoja, ile shughuli ya Manara
Yeah.
unachukua nyumba za Mwijaku zile zikae 20.
Hapo nataka nikuulize hilo pia.
Ya nyumba ile ya Mwijaku ziwe 20.
Zile gorofa ni mbili ujue. Kwa hiyo zile ziwe 20 zile.
Ile shule, ile ofisi.
Bwana
Bwana.
Hajajenga nyumba ya kuishi.
Mbona zile gorofa alisema ni B point na kitu. Wewe ujue kidogo.
B.2, B1.2.
Wewe kwani nyumba za Mwijaku unazichukuliaje yani?
Ina swimming pool juu ile.
Hebu leo tuambie kwa sababu kidogo una experience. Nishakuona umepost umemjengea mama yako, lakini nyumba umemjengea mama yako na ile ya Mwijaku ni kubwa kidogo kuliko ile
Na bado pia anajenga ujue Salasala.
Nyumba kama ile ya Mwijaku kwa wewe kwa experience yako ile.
Salasala hawezi kujenga. Hawezi kujenga Salasala.
Anajenga wapi? Kigamboni.
Salasala hawezi kujenga kwa sababu anaishi Salasala, lakini hawezi kujenga Salasala kwa sababu hakujiongeza.
Huwezi kuishi Salasala ulipopapenda na viwanja vipo, afu enda kununua kiwanja Kigamboni, ina kwamba hela yako ni ndogo. Kiuhalisia nyumba yake ni nzuri sana, ila akajenga kama ofisi, hajajenga kama nyumba ya kuishi.
Kwa maana gani?
Ile ni ofisi, sio nyumba ya kuishi mtu.
Kwa hiyo mjengo wako unaweza kawa kama una shilingi ngapi ngapi hivi mpaka unakamilika unatimia?
Ila Mwijaku Ya kwangu mimi, nimejenga nyumba milioni 20 tu, na nimejenga Salasala.
Ya kwako wewe. Milioni 20
Ni chumba kikubwa na sebule kubwa basi na jiko basi, kwa sababu mimi niko single. Naishi Mwanza, niko Dar. Lakini yeye alipo anapoishi yeye, ukishuka chini, yani ule mtaa wa chini tu, mimi na vijumba vyangu pale vya kupangisha tu wapangaji apartment. Kwa hiyo ni kwamba yeye ana kipato kikubwa kuliko mimi, lakini hajiongezi.
Bwana unajue kuna nyumba ya wafanyakazi unajue gorofa. Wafanyakazi analala juu, Mwijaku analala juu.
Yeye kwa upande mwingine.
Ile ni ofisi. Ukiwa na ofisi lazima kuwe na nyumba ya mlinzi. Kile ni kijumba cha mlinzi, analinda mali za ofisini mle ndani. Ile sio nyumba ya kuishi.
Hivi kwa nini unaiona ile sio nyumba ya kuishi ile?
Hakuna ujenzi ule.
Kwa nini sasa mtu ana nyumba yake juu ana pool nini?
Hata aliyemjengea pia kama ni kampuni, ndugu yangu, hiyo swimming pool itamwaga maji chini.
Kwa sababu gani?
Hata mjenzi mwenyewe, kwanza mimi namtafuta aliyemjengea Mwijaku. Amemkosea sana.
Huyo ndo mwenye makosa.
Huyo ndo mwenye makosa. Huwezi kumjengea mtu ofisi afu unamwambia nyumba ya kuishi. Nataka niseme kitu kimoja.
Sema baba, mahakama kwa burudani.
Nyumba ya Peter Msechu ya Mwijaku inaingia mara tatu kwenye cost na gharama. I swear to God.
Ha?
Kwa mjenzi anayejua, kwa asiyejua, kuna nyumba za chini zimewekewa hela ni nyingi sana kuliko watu wanavyofikiria. Alafu kuna nyumba ya Aristotle ya Mwijaku inaingia mara tatu kwenye nyumba ya nani ya Aristotle.
Ya Aristotle.
Nataka
Katika hizo amna amna yani amna amna.
nyumba ya Mwijaku haizidi milioni 85. Haizidi.
85.
Yes. Sababu kiwanja milioni 3.
Haya la nyingi mashallah.
Haya, nini pale sasa cha kuweka? Zile nguzo za gorofa. Mbona rahisi sana kujenga gorofa? Au hujui?
Mimi sijui.
Kujenga gorofa ni rahisi sana. Yaani kuliko nyumba ya chini.
Sio msingi nini bei tena sijui juu nako inakuwa bei. Afu ile kajenga kisasa ujue, hamna paa juu.
Hapana. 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 Yaani mimi siwezi kumpongeza Mwijaku kwa nyumba aliyojenga kama ofisi. Ila nataka awahakikishie Watanzania, sababu yeye anapenda kukosoa wenzie. Awaonyeshe vitu vitatu wa Tanzania.
Kama
Mimi si msema kweli. Awaonyeshe TANESCO linasoma jina gani kwenye risiti. Awaonyeshe Dawasco upande wa maji risiti inasoma jina gani. Awaonyeshe watu hati ya nyumba inasoma jina gani. Mimi naongea na wewe hapo, sawa? Nataka nikuonyeshe
Kitu gani tena atakuonyesha mkubwa wa kazi?
Sio mjengo ambao uko karibu na kanisa la Roma kule.
Ila sasa watazamaji wetu na wasikilizaji wetu watashuhudia au mimi niwe shahidi?
Utaona.
Nitaka tu uone tu. Kaa tu hapa mara moja.
Au mimi niwe shahidi?
Wewe utatusimulia.
Uwe shahidi.
Nitaigeuza simu juu.
Umeona hapa? Nashuka tu hivi. Nikishuka hapa unakutana na kitu kimeandikwa nini hapa?
TANESCO, message ya TANESCO hiyo.
Hii ina maana kubwa sana kwa mtu anayesema nyumba ni yake. TANESCO lazima kutumia ujumbe. TANESCO lazima kutambue, awaonyeshe message ya TANESCO.
Kwa nataka kusema mjengo unaweza kuwa sio wake.
Anzie wapi? Twende kwa ushahidi.
Mbona TANESCO anakudai hela nyingi hivyo?
Hapana, hii ni ya nyumba mpya.
Au ndio hela?
Wewe sikiliza.
Wananiambia
Wewe sikiliza, wewe umeonyeshwa TANESCO message, hujaambiwa usome kilicho
Lazima nione kidogo. Mimi si macho yangu kidogo, mimi si mwaka wa mbele. Mimi lazima niangalie message ya pili.
kwamba wanamdai
Hii iko hivi, wanakutumia control number kwa sababu ya kulipia umeme. Huu ni mjengo mpya mdogo sana, ndio nimesema ni wa maskini ambaye kajenga kwa milioni 20 tu.
Hapo ndoko Salasala.
Hii ni Salasala na hii ni control number ambayo natakiwa nilipie. Kwa hiyo nimemaanisha kwamba hata nyumba yake ni mpya.
Asa Salasala mjenga milioni 20. Salasala hiyo kiwanja shilingi ngapi hapo?
Si ndio maana nikakutolea mfano nikakwambia hivi.
Salasala pale. Unajua mimi nakaa huku juu pia. Salasala kiwanja amna amna ndo milioni 60 ya 50.
Kabisa, ila mimi sijataka kujenga nyumba kugombana na watu. Nimejenga chumba na sebule kama South Africa wanavyoishi. Mimi sina familia.
Sasa endapo umepata familia labda au Tanzanite mtoto wake na mtoto mwingine ametaka kuja kwa baba, wewe utalala sebuleni, watoto
mbali.
Okay.
walale ndani au unaangalia na vyumba na vitu vyako ndani.
Kuna apartment za wapangaji. Mtoto akija ataenda kuchukua apartment moja ataishi.
Sasa muda huo mpangaji kodi bado ipo hewani.
Mimi wapangaji wangu wanaenda kwa miezi mitatu mitatu.
Lakini sasa kama kumbe wewe unaweza kumsema mtu ambaye kajenga nyumba, wewe kwa mujibu wako gharama ya milioni 80, kwa kumbe nyumba zako anaweza kujenga 4.
Ndio maana nikakwambia hivi, alichokosea yeye kudanganya umma.
Yaani wewe hujaelewa point.
Kiwanja
Tuone risiti za TANESCO na DAWASCO na hati ya nyumba.
yes. Hicho. Yes.
Ila yeye amesema bwana H Baba kwamba ile ni milioni 80 kwa gharama zote na kila kitu.
Hamna.
Kwa sababu nyumba si nyumba, nyumba ni hati ya nyumba.
Kwa inaweza kawa sio nyumba yake Mwijaku.
Nimesema akionyesha hivyo vitu haiwezi kuwa yake, na akionyesha hivyo vitu nipigieni mimi simu, tatoka huko na boxer tu mpaka hapa na mnirekodi mwanzo mpaka mwisho.
Mimi nimekuuliza tu. Akionyesha documents zile.
Aonyeshe document. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Sisi kama kawaida tutakata tiketi.
Sisi kama leo hivi.
Sisi tutakata tiketi.
Kabisa kabisa.
Upande na box yako kwenye ndege uje.
Shirika lipo. Shirika tunazungumza nalo.
Kabisa. Kwa sababu nyumba si nyumba bila hati. Wakati mimi nampa nyumba mama yangu, mimi ndo ni mwasanii wa kwanza wote. Hadi wanashughulika na majumba sasa hivi ni kwa sababu ya H Baba.
Mimi nakumbuka ile nyumba.
Yes, mimi sikumpa mama yangu nyumba kwa sababu ya kulingishia watu. Nilimpa mamangu nyumba kwa sababu mtu wa kwanza kwenye maisha yako wewe kumfurahisha, sio kujifurahisha wewe, ni mzazi afurahi kwanza.
Oh yeah.
Usije kusimama mbele za watu unaambia najenga jumba langu kali, una akili. Sema nimemjengea mama nyumba nzuri afu na mimi najenga nyumba yangu. Tutakuona una akili.
Course.
Lakini kuna mtu anakaa anakwambia najenga mjengo mkali sana afu mama yake ananyeshewa na mvua, mama yake analala sehemu ambayo hata wewe huwezi kukubali.
Oh yeah.
Sasa mimi nikatoa ule mfano tu kwamba mimi sina kitu, mimi ni maskini jeuri, lakini kile nilichokipata nimeweza kumjengea mamangu nyumba, lakini pia nitarudi Mwanza kushughulikia hati ya mama yangu ili nyumba isimame. Nikaonyesha hati ya nyumba. Hicho ndicho kilichowauma, ndio ile sasa Mwijaku anasimama juu. Hii nyumba haiko mkoani, iko Dar. Asa, na hati ninayo. Hii nyumba haiko mkoani, ipo Dar. Kwenu Kigoma, umejenga wapi?
Wamejenga Morogoro, wamejengea mamao wale.
Narudia, ile nyumba ukoo, wewe umemjengea mzazi wako?
Sasa muda mwingine kujitafuta. Mimi hata mimi nikipata hela nitaanza kujenga nyumba yangu kwanza, alafu ndo ya mama.
Usijenge kwanza wewe. Na kushauri leo usijenge kwanza wewe.
Unajua ya mambo unaweza ukarudi wewe, hata mambo ya ki yumba yumba unaweza ukarudi pale kwa mama ukalala.
Ndio hicho. Wewe jenga nyumba yako kali sana hapo Salasala, gorofa 800 kwenda juu, lakini ukidondoka chini wanatafuta Costa wanakupandisha mle, wanaitafuta Mwanza.
Wewe mimi?
Yeye wanaitafuta Kigoma.
Wewe. Okay.
Yani si mfano. Sasa
Okay.
wakifika pale nyumba yako haipo pale.
Yeah.
Wataikuta ile nyumba ya mzazi wako wewe ulipotokea chimbuko lako.
Kwa hiyo kwa mfano kwa sisi unatushauri tujenge tuwajengee wa maza kwanza.
Lazima umfurahishe mzazi kwanza, awe wa kiume ama wa kike, alafu wewe ndio ufuate.
Tuachane na haya majumba sasa. Tuje kwenye swala la ndinga.
Okay. Ndio.
Wewe na Mwijaku nani anatembelea gari expensive sana?
Wale ni washamba wa magari. Mimi unanijua mimi sio mshamba wa magari. Mimi sasa hivi natembelea gari ya milioni 4.
Gari gani?
Kigari cha kawaida tu. Jana natembea, ndio nimenunua, ndio natembea kigari cha kawaida tu. Nilikuwa na Range, nimeiuza, nimechukua ile hela, nimeenda kufanya ujenzi.
Okay.
Kwa ile kauli ya kwamba bwana H Baba dalali wa magari ndio maana anabadilisha magari, uongo.
Anavuruga vuruga.
Hapana, mimi nilikuwa nauza magari, lakini kwa sasa hivi siuzi magari. Na nilikuwa nafanya hiyo biashara nikiwa Mwanza. Alafu kwani Mwijaku kuendesha gari gani? Alphard.
Ni Alphard ile.
Unakaa unazungumza kabisa mimi naendesha Alphard. Sisi Mwanza Alphard ni za kulishia ng'ombe, zinabebea majani.
Ha?
Hey, Alphard. Ni za kubebea
Acha bwana.
Msukuma amekaa hapa ndani leo.
majani. Alphard, Alphadenga. Wanafungua mlango wa huku na wa huku, wanapakia majani, waenda kulisha ng'ombe.
Umesikia?
Sasa ukikaa kuzungumzia Alphard, Alphard sio gari ya mtu, anazungumza mimi namiliki gari. Tafuta gari la kuzungumza. Kuna Subaru,
Acha bwana.
kuna Madiscover, kuna gari ya dimu adimu Range, lakini Range sio zile za kike, sababu kuna Range za aina mbili.
Jamaa. Za kike zipi sasa?
Baby Vogue kama Juma Lokole.
Zipo za kike, kuna zile kama endesha ya Juma ile, design kama zile ni Evoque. Evoque ni short ya Vogue.
Au zile unasema Harmonize anazoa papa wanawake zake zile.
Za Nyadundo zile za mchongo, zile za South za kukata kona.
Si ndo zile za Kajala 1, Kajala 2 zile.
Zile zilizokata kona zile zipiga reverse. Zile sasa ndio nazo, lakini range kabisa unaijua wewe range, hata yeye hawezi kugusa kununua range ya mwanaume.
Zile zilikula kodi.
Kwa mfano range ya Zuchu ile.
Ila amejitahidi.
Ameita, wewe sema ukweli wewe, acha muoga.
Amejitahidi nzuri.
Sio unasema watu ujue, wewe sema kweli.
Amejitahidi. No, hata huyu anajua magari. Ile ni range ndefu kubwa.
Ile kali.
Hivyo.
Ya Zuchu.
Ile ya Zuchu hatari.
Ndio nachomwambia mimi.
Na zile ile Harmonize anaendesha mwenyewe.
Zile za kike zile hivyo bwana, zile za kike bwana.
Au T-Boy unasemaje?
Zile za wadada bwana.
Nini?
Ile Harmonize anaendesha mwenyewe range yake.
Ile nayo kali.
Za wadada. Za wadada zile gari.
Dada alivyo nayo.
Zimeandikwa wapi? It's baba zile zimeandikwa wapi?
Si maandiko pale nyuma.
Kwamba za wadada.
Ile biography ile.
Imeandikwa pale nyuma E Vogue.
Kwa ni ya wadada.
Yaani zile ni short kwa sababu ya wanawake. Range ndefu milango mitano ndio range ya mwanaume.
Tuzungumzie ngoma.
Milango mitatu ni gari za wanawake. Yes.
Hatari sana.
Ai, bwana ujue kabla hajazungumzia ngoma ujue mimi nilichojifunza bwana, afu wewe una watu, wewe sio msema kweli sasa hivi. Naanza kukutoa kwenye group.
Uanza kumkataa.
2024 na kutoa.
Kwa nini?
Nimeona kama una balance maongezi hivi. Kwa sababu ya riziki au
Hapana, mimi siwezi. Hapana, mimi siwezi. Mimi nimenyooka kama ua.
ukiachana na watu kusema kwamba H Baba kashindwa kukaa Dar es Salaam maisha gharama karudi kwao, hilo ni jambo lingine kabisa ambalo sitaki kuligusia hilo.
Iweke mic karibu.
Hao ni waongo, wataki kurudi makwao.
Au
Ipo hivi. Wachaga kila ikifika mwezi wa 12.
Sasa wewe na holiday wewe ndio umehamia kabisa huko.
Ndio.
No, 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 no.
Tofauti. Ile ni Christmas.
Kweli kabisa.
Daily sasa hivi amerudisha mpira wa kipa.
Subiri nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Ngoja nikwambie, wao walizungumza pasipo kujua. Mimi huwa kila mwaka ikifika mwezi wa 12 lazima nirudi nyumbani.
Lakini Mwanza muonekana muda mrefu sana.
Nimeenda mwezi wa 12 nilikuwa na show ya Diamond, show ya Diamond imeisha.
Kabla ya hiyo, yani wewe upo Mwanza tayari.
Mimi nimeenda sababu ya show. Show ilivyoisha nikamwambia mamangu, alikuwa anahangaikia kuhusu hati, nikamwambia acha nishughulikie mwenyewe.
Unabaki.
Nikashughulikia swala la hati. Na mimi Mwanza sionekani sana kama watu wanavyojua. Hata mara mwisho nimeenda sehemu moja hivi ya starehe ndo nikakutana na ndugu yangu hapa, lakini sikutaka kwenda kumsumbua.
Yes.
Unajua kuna mtu ukimkuta sehemu usitake kwenda kumsumbua. Inabidi umwache kwanza ale bata lake, kesho mkikutana mtazungumza mengine. Isio ukimwona mtu kwenye starehe unataka kumfuata, huwezi jua yupo kwenye timing gani.
Hapo hapo. Mambo ya Sepenga.
Shughuli zangu hizo.
Sasa mimi nirudi nyuma nikamwona ndugu yangu pale. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kwamba mimi Mwanza huwa ni kila mwezi wa 12 lazima nirudi nyumbani sababu mimi nimezoea peke yangu. Labda tu niseme hilo.
Basi sasa watu walikuwa na muda mrefu sana, kwa kajua baba mkubwa.
Alafu Mwanza mimi napapenda ni home.
All right. Tuicheki project.
Oh yeah.
Ameshasema yeye anarudi home.
Tunamalizana naye au tu ndo anajiachia pia moja kwa moja H Baba?
Relax. Tumalizane naye kabisa.
Basi mimi nimuulize swali moja tu la mwisho kama ikupendeza kakaangu.
Nakuruhusu.
Kama ikupendeza.
Nakuruhusu.
Bwana ujue hapa katikati, wewe ujue wewe ni family man, una watoto nini au bwana. Ushapitia experience ya kuachana na mtu. Nikaona Baba Levo hapa katikati hapa na mke wake, kwa kuna mambo naona mtandaoni kwamba anamuongelea sio nimeachana na huyu mwanamke wangu, niko na mchepuko, sisi kuna mchepuko, niko na huu. Wewe binafsi mtu kama Baba Levo mambo yale kwamba ile ya kupigisha cheche zile.
Si kwa msanii wake.
Ndio maana akasema mwenyewe.
Sisi kwanza
Ile situation kama unajua unaijua. Lakini ile unaonaje ile mtu ambapo labda mtu aliozaa naye anamtoa nishai mitandaoni kwa sababu ya mwanamke ambaye ile labda namna gani ya kujiiba kuutupa.
Kwanza tumpongeze Baba Levo.
Kwa nini sasa hapo?
Walipi hapo?
Inabidi wanaume lijali wote wampongeze Baba Levo. Baba Levo kafanya kitu kizuri sana.
Kumwacha mke wako sababu ya mchepuko, sio unasema?
Hapana. Hapana, kuwa mkweli. Yaani unajua ni mwanaume ambaye kawa mkweli na awe mfano pia. Yaani ana mtu anaishi naye ndani.
Ndio.
Kipindi yule mtu alikuwa hayupo, Baba Levo aliishi maisha gani? Baba Levo alikuwa na mahusiano na huyu mwingine. Kwa yule karudi, amerudi nyumbani kwenye mji. Baba Levo hajamuacha yule. Kwa kamuonyesha kabisa, mama ulikuwa haupo, yule ndio mtu wangu mwingine. Kwa mpo hao. Bora aliyekuonyesha mkimya na wanawake 20 nje na waonyeshi.
Sema Sepenga, yani ile swala lako la kusema kwamba umeanza kumkataa, nadhani unaelewa sasa kwamba pia Baba Levo yuko
Ushanielewa? Ushanielewa? Kule agusi sana.
Hapana.
hawezi kugusa sana kule.
Si unajua mchongoni.
Hawezi kugusa sana. Oya.
Hapana.
Cheke cheke tukonge ngoma. Yaani hapo tumemaliza hapo. Kule hawezi kugusa wewe hata iweje.
Kule hawezi.
Hapana.
Kwenye riski, mambo riski.
Hapana, hapana.
Eti baba itambulishe ngoma tuicheke.
Hapana, Baba Levo kafanya kitu kizuri sana.
Bwana.
Kweli kabisa, kitu kizuri. Kumtambulisha mchepuko. Swala zuri sana. Big up sana Baba Levo, kafanya kitu kizuri sana.
Naam.
Asma, big up sana. Muendelee kupendana, mama watoto atakuwa nyumbani, wewe kule unashikilia steering ya mkono wa kushoto. Hata binadamu ana mikono miwili, kushoto na kulia. Kwa hiyo unachagua pa kupita.
Sawa. Project inaitwaje?
Project inaitwa Nikis. Nimefanyia Mwanza, production Mwanza, video Mwanza, director, producer wote wa Mwanza. Producer anaitwa Shivo, director anaitwa Marez, ndio Kagonga.
Shule.
Yani ni kitu cha Mwanza, kila kitu Mwanza. Kwa hiyo sasa hivi 2024 ukizungumza mfalme wa Mwanza inabidi umzungumze H Baba, kwa sababu mimi ndio naishi Mwanza na kaa Dar.
Cooked in Mwanza.
Wengine wanaishi Dar hawajawahi kurudi Mwanza.
Kwani Baraka anakaa?
Baraka juzi nilikuwa naye Mwanza.
Safi.
Anafuata protocol.
Bwana, sisi tunaomba tukuruhusu ukaendelee na samaki wako.
Oh yeah.
Ana samaki wangu.
Habari sema ni shilingi ngapi hichi kiatu?
Milioni 7
Okay.
Kwa wewe milioni 7.
kwa wewe.
Lakini kama Kanye West akinicheki.